Fahamu katika siku chache za nyuma tulizindua kadi za mashabiki wa Simba, Simba Fans Card. Kwanza tunawashukuru sana washabiki wetu kwa kuendelea kutunga mkono. Mwitikio umeanza vizuri, lakini sasa tunakuja kwa nguvu zaidi katika eneo hili ili tufike pale ambapo malengo ya klabu yalivyowekwa. Nishukuru management ya klabu ya Simba pamoja na bodi ya wakurugenzi, management hii ikiongozwa na CEO wetu Bwana Senzo na bodi ikiongozwa na Bwana Mohamed, kwa namna ambavyo wanataka hili jambo sasa liwe katika ukubwa unaostahili. Bwana Mohamed na Bwana Senzo wote kwa pamoja wameniambia, Haji, acha kila kitu sasa hivi, endelea kuisemea klabu yako, endelea kwa msemaji, lakini nenda site, tunataka hili jambo tulikuze, liisaidie klabu yetu. Kadi ya mshabiki wa Simba ambayo kwa kushirikiana na wenzetu partners wetu Equity, gharama yake ni shilingi 22,000. Ifahamike kwa Watanzania na wanasimba wote, 14,500 katika ile 22,000 inakwenda ndani ya klabu ya Simba. Mimi binafsi na wenzangu katika management kwa kushirikiana na watu wa Equity tutakwenda all over the country kuwashawishi wanasimba waweze kununua kadi hizi. Moja ya faida kubwa sana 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 kwao, kwanza watakuwa wanaitendea haki klabu yao, wataingizia mapato klabu yao. Shapata mzee bilioni 1 milioni 400 na laki au bilioni 1 milioni 450, it's not a joke brother, ni over dola 600,000. Manake ni hela kama ambayo tulipata wakati tunacheza Champions League, sio clean, inaingia kwenye club. Nataka mwana Simba ajivunie kuwa mwana Simba na ule uchungu anaopata, lakini amechangia klabu yake. Ile kubaki kwa mshabiki oyaoya tu unalalamika Kagere akikosa goli, lakini huchangii klabu yako, lazima tutoke huko, na dunia nzima iko hivyo. Hakuna shaka yoyote Simba imeprove kwamba ndio yenye washabiki wengi kuliko klabu yote Tanzania, no doubt 110%, na hakuna mtu anaweza kabisha hilo. Kwa Tanzania sisi ndio the biggest club in the country, ndio klabu inayoingiza mashabiki wengi uwanjani. Kuna jamaa mmoja juzi alisema, kwa sababu sasa hivi mnafanya vizuri. Nikamwambia usiongee kama huna statistics. Hatuwezi kujiita next level wakati sisi na wao tunakuwa na klabu nyingine tunakuwa wote sawa tu katika mipango ya kiuchumi. Next level manake ni for everything, uwanjani na nje ya uwanja. Next level haiwezi kuwa kuwafunga tu, hapana. Next level mpaka economically lazima tuende huko.